Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ARISTOTE mzee wa vikao pamoja na Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi bwana, kuna kakipindi hivi kapya ambako amekaanzisha kanaitwa Kikangoni. Na hapa bwana waga wana waposti watu ama star tofauti tofauti, alafu Mange Kimambi anaruhusu watu watoe dukuduku zao kuhusiana na yule star husika. Maanake na hili dukuduku liwe ni katika vitu ambavyo vinakukera kwa yule mtu ili aweze kujirekebisha. Ndio maana ikaitwa Kikangoni. Maanake kikangoni, maanake unatoa vitu ambavyo vinakukera kuhusiana na yule mtu ili aweze kujirekebisha, aone kumbe hapa bwana nakosea, hapa bwana anapatia. Sasa bwana Mange Kimambi amemposti hapo ARISTOTE, alafu nakuja na kusema kwamba leo Kikangoni tupo na mzee wa vikao Range, yani chawa kama chawa, mapishi ni yale yale, kumrosti unatia viungo unavyotaka mwenyewe, usisahau na chumvi pamoja na tui la nazi kama linafaa weka. Anasema ni nini upendi au kinakukera kutoka kwa ARISTOTE mzee wa vikao, mzee wa Range Rover? Yakaja akasema kwamba anachekesha kweli kweli, alimliza dada mzima huyo mzee wa Uber. Eti kwamba ARISTOTE anachekesha kweli kweli, lakini sasa alimliza mtu mzima. Yakaja akasema Range, ache tu kukashifu wanawake, no one is perfect. Kwamba bwana aache kukashifu wanawake, yale mambo yake ya kilomita zimesoma. Zanzibar Swedi kilomita zimesoma. Tanasha Donna Oketch ajui kupika, mara sijui nini nini nini, kila mmoja anatoa kila mwanamke wa Diamond ambaye anaachana naye basi ARISTOTE lazima amtolee kashfa. Watu wanasema hiyo tabia aache. Kwa sababu yeye tulimuona Mwijaku alijaribu kumpiga kidogo na kitu kizito kichwani kwamba bwana mke wa ARISTOTE ni mbaya. Mke wa ARISTOTE, Mwijaku anasema hamfikii mke wangu. Yani tofauti alionayo mke wa ARISTOTE pamoja na mke wangu ni ardhi na mbingu. Yani ni ardhi na mbingu. Yani siku zote hawatokaa waje wawe sawa. Unaona bwana, ARISTOTE aliweza kumind sana na akasema Mwijaku, cheza na vitu vyote, usicheze na mke wangu. Watu wakasema kumbe inauma. Sasa unavyowaambiaga wanawake wa wenzako kwamba oh, yule ni mbaya, kilomita zimesoma, sijui nini nini. Unajua zile unazaniaga waumii. Huyu akaja akasema Range Rover kwa sababu kwamba anaongea kwa sifa sana na kwa kutumia nguvu nyingi sana, lakini maga hana ushawishi wowote. Na watu wanasema bwana, moja kati ya watu ambao kidogo sasa hivi hata Wasafi pale amejitenga kidogo ni ARISTOTE. Haonekani kusifia sana kama ambavyo watu wengine wanafanya. Kama ambavyo Chibaba anafanya, Baba Levo anafanya, Isazam anafanya, Juma Lokole anafanya. Haonekani kuwa upande huo. Yeye bwana anaonekana kudili na biashara zake, akiitwa kwenye matukio ya Wasafi anaenda, lakini ni low key sana. Unaona bwana, ni low key, ni low key sana. Tunakumbuka ARISTOTE kwenye harusi yake alikuwa anawategemea sana Wasafi. Ndo maana walipokuja Rate, jamaa alikuwa amekata tamaa na kuona tayari nimeaibika, lakini baada ya wao kuja alifurahi sana. Unaona bwana, alifurahi sana. Kwa hiyo ni shabiki wa Wasafi na anasema yeye hayuko Wasafi kwa ajili ya maslahi, lakini wengi wanaoongeaongea sana wapo kwa ajili ya maslahi. Unaona bwana, kwamba bwana wako pale kwa ajili ya kupata kitu fulani. Na Diamond Platnumz mzee waga anajua kwamba mtu fulani yuko hapa kwa ajili ya kupata kitu fulani, mtu fulani yuko hapa kwa ajili ya upendo. Unaona bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kuwakatisha viuno wanawake wanaoenda saluni kwake anakera baraa, kusifia mahusiano mapya ya Diamond Platnumz huku kwamba wakibwagana anaanza kumponda mwanamke huyo, anaboa balaa. Kukatisha viuno wanawake kwa wakienda saluni kwake, jamani, siaga wanapenda wenyewe. Unaona bwana, kama wewe hutaki kuchukuliwa video nadhani waga anatoa hiyo fursa pia. Kama hutaki anaacha, kama unataka basi, unataka kwenda mjini na wewe anakupost. Kwa sababu kwamba anasema mimi simpendi na anajiuliza mke wake anamvumiliaje.
Kwa sababu kwamba ana mdomo sana huyo, ana mdomo sana huyu baba, apunguze, anatuchosha, asifie bosi wake huyo kwa masilahi yake na sio kuwachamba wengine. Hapa mwingine akaja akasema simpendi hadi simpendi tena, yani anaongea ongea sana, hana karakta ya gentleman, yeye kila kitu anaropoka, anasema hadi kero. Kile kuna watu pia wanapenda uropokaji wake huo. Uropokaji wake huo, kuna watu wanapenda. Tuliona ambavyo Irene Uwoya mpaka sasa hivi amemng'ang'ania kweli kweli, anapenda jinsi ambavyo anakuwa anamsifia Irene Uwoya amepanda kwenye ngamia, Irene Uwoya sijui nini, anapenda. Kwa hiyo kila mmoja jamani, waga kuna kitu ambacho anakipenda kutoka kwa mtu fulani. Kuna watu ambao hawapendi wanaume wanaoongea ongea sana, kuna watu ambao pia wanapenda wanaume ambao wanaongea ongea sana. Kwa hiyo watu wako tofauti, watu wako tofauti na kila mmoja yuko na character ambazo anazitaka kutoka kwa mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano au mtu ambaye anampenda. Kama Irene Uwoya anasema mimi napenda wanaume wenye sura ngumu mbaya. Unaona bwana, wenye sura mbaya ngumu. Kwa hiyo ukienda pale mwanaume ambaye kidogo uko soft soft hivi, Irene Uwoya hawezi kumpata. Huyu akaja akasema kwamba too much bullshit taker. Kwamba too much bullshit talker. Okay. Kwa sababu kwamba yani ukimsikiliza anakera sana, shida ukimuona sura yake anatia huruma sana. Kwa sababu kwamba uchawa wake unanikera pale ambapo alimsifia kwamba pale ambapo ili amsifie mtu lazima amchafue mwingine. Kwa sababu kwamba kuwa chawa sio tatizo, ila sasa ajue mipaka yake kwenye maneno anayotumia. Asifie darlings wake bila kuwaweka wengine. Halafu mimi ananikera hivi, huyu chawa si ana mahera kibao? Kwenye harusi alipokea milioni 80 za Diamond Platnumz. Sa aende akasafishe meno yake jamani, kwa 400,000 tu. Meno ya njano hadi yananitilisha aibu. Huyu akaja akasema kwamba acha kujifanya bosi wa WCB. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwanza nataka kujua huwa anakaa saa ngapi na mke wake na familia yake, maana muda wote yupo kwenye mauowowo ya Irene Uwoya. Kingine anakelele sana huyo baba hadi anakera. Hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Mange Kimambi baada ya kuwa wamemlipua bwana Aristote. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.